Kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River na Lamu. Bwana Alfred Mutua, kuja simama hapa eleze hawa jamaa vile hiyo mpango inasonga. Si ndio? Mpigeni makofi waziri.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Tulikuja hapa hapa miezi michache iliyopita tukawachukua vijana wakapata nafasi ya kazi. Tulikuwa hapa hapa kwa hiki kiwanja, tukaenda Kilifi, Mombasa, Kwale, zaidi ya vijana 10,000 walifika, 3,000 wakapata barua za kazi, tayari 1,350 wamesafiri. Hata kuna kijana wa pale Mambrui ameniandikia yuko Dubai kama rider, alikuwa bodaboda, analipa shilingi 1,200 elfu kwa kila 120,000 kwa kila mwezi anafanya kazi. Kwa hivyo mpango huu tutatembea katika nchi yetu muweze kupata nafasi. Jambo la muhimu ni hili. Ukiona mtu anakuambia atakupa nafasi ya kwenda ng'ambo, mchunguze, kwa sababu kuna watapeli kama vile Mheshimiwa Rais amesema katika mpango wake, kuna watapeli wengi wanajaribu kuchanganya vijana. Nenda pale kwa website ya National Employment Agency Authority, National Employment Authority. Hapo wameandika majina ya zile kampuni ambazo zimepewa nafasi ya kuwapeleka watu ng'ambo. Na hapo pia utaona kama hiyo kazi yako imeodhoreshwa, iko katika kompyuta, kwa mtandao. Kama hiyo kampuni haiko hapo na hiyo kazi haiko hapo, ujue unadanganywa. Jambo la pili pia, kama uendi kwa mtandao, piga simu bila malipo 0800 222 2223, 0800 2 mara 6 3. Utaongea na mtu, atakuuliza maswali, atakwambia hapana, huyo ni mkora, wachana na yeye. So Mheshimiwa Rais, watu wengine wametoroshwa hapa, wanapelekwa na visitors visa. Watu waliotoka hapa Malindi sasa weko ng'ambo, walienda na employment job visa. Anayekupatia visitor ama tourist visa, huyo ni mkora. Vijana wengine wamepelekwa ng'ambo, wanaenda kupigania nchi zingine, wengine wamepotelea kule, wanafanya mambo ya makosa kabisa kwa sababu hawakuelimika ya kwamba jichunge. Na wazazi nawaomba tafadhali, kama mtoto wako, kama kijana wako, msichana wako anaenda ng'ambo, chunguza, uhakikishe ya kwamba haendi kule kupotea kule na kampuni ambazo zitapora maisha yake. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, vile tuko na program ya Nyota *254#, pia hiyo program ya Mutua, tunaelewana, iko pia katika website ya serikali, website ya National Employment Authority. Enda kwa hiyo website, tunaelewana? Enda kwa hiyo website. Hiyo website ndio itakupatia mpango kamili, maelezo ambayo ni ya kweli, kwa sababu tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Na I am very happy. Katika hiyo program, pesa ambayo tunatoa Marekani, pesa tunatoa Ulaya, pesa tunatoa sehemu zingine za dunia hii, imefikia kuongezeka kwa bilioni 1 in the last 2 years. Ni mnanielewa? Asante sana waziri. So that is the other program that we have. Mimi nataka niwaeleze vile vile kwa sababu tuko katika ufuo wa bahari hapa Mombasa, Lamu, Kilifi, Tana River, all the way to Kwale. Tuko na mpango ambayo mnajua tulianzisha ya mambo ya fish landing sites. Hii bahari ni rasilimali kubwa sana. Tuko na samaki, tuko na papa, tuko na pweza, nyangumi ama na disi, ndizi, mkisi. Huyo mwenye ako na hasira, huyo mkisi ndio yule alisemekana ako na hasira.